Ulipo Tanzania, popote ulipo Zanzibar, neno la Bwana likufikie na kukujilia hapo ulipo. Anasema katika neno lake Yeremia 30 mstari ule wa 8, na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitakapoivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyake, wala wageni hawatakutumikisha. Naongea na wewe unayenitazama saa hii, umekaa mahali ulipokaa, unakula, uko kwenye gari, uko nyumbani, uko chumbani. Kama neno linavyosema, Bwana wa majeshi ataivunja nira yake ikutoke. Nani huyo? Yule anayekutumikisha tangu ulipokuwa tumboni mwa mama yako na kiunoni mwa baba yako. Iko nguvu kwa miaka mingi imekuzuia wewe kuwa mtu fulani. Iko nguvu imekunyima wewe kuzaa. Iko nguvu imekunyima wewe kuingia kwenye ndoa. Neno la Bwana linasema itakuwa katika siku ile. Ipi hiyo? Ni Jumapili hii ndani ya Zanzibar, Efata. Mungu wa baba yangu Mtume na Nabii Josephat Mwingira atavunja kila nira uliofungiwa kwenye shingo lako inayohusiana na maisha yako. Umejitahidi kupita, kuchakalika kwa namna unavyoweza kuchakalika bila mafanikio. Umefanya kila biashara, umeishia kufunga. Nina habari njema kwako. Mahali hapa kwenye ukumbi huu, mafuta yatokayo juu yatashuka Jumapili hii na kuvunja kila nira uliofungiwa. Iwe umefungwa na wanadamu, iwe umefungwa na mapepo, iwe umefungwa na majini, iwe umefungwa na maneno ya wanadamu na laana ulizotoka nazo toka huko kijijini kwenu, zitavunjika kwa mafuta, asema Bwana wa majeshi. Popote ulipo, usipange kukosa. Andika hizo namba zinazopita hapo chini, tupigie saa hii popote ulipo, tutumie message, piga simu kama ukiweza, na wasaidizi wetu watapokea haraka sana na kukupa maelekezo. Ni Jumapili hii, maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
Haleluya, haleluya. Wewe unanitazama na wewe unanisikiliza. Jina langu ninaitwa Pastor Hawa Katazo Kanyama, natokea katika kanisa la Efata Zanzibar, maeneo ya Kianga kwa Mbawala. Niko mbele yako hapa kukutangazia siku ya Jumapili. Itakuwa ni siku ya Jumapili nzuri sana kwako. Napenda nikupe habari njema, habari ya ufalme wa Mungu, ya kwamba siku ya Jumapili ni siku ya Jumapili ya kutolewa vifungo, ya kuvunjwa nira, kile ambacho kilifungwa tangu kuzaliwa kwako, kile ambacho kimekuzuilia tangu kuzaliwa kwako, kile ambacho kinachozuilia wewe kupata mtoto, basi nakwambia kwamba usipange kukosa siku ya Jumapili. Na kutangazia wewe mama, wewe baba, wewe uliyekuwa katika ndoa, wewe ambaye umekaa miaka mingi una tatizo muhanga katika kupata mtoto, siku ya Jumapili na kutangazia ni siku yako. Usipange kukosa. Yamkini umekaa miaka mingi sana umechelewa kupata mtoto, lakini napenda nikutangazia kwamba utakapokuja siku hiyo ni siku ya kufunguliwa kwako. Nira ambazo zimefungwa wewe kutolewa kukosa mtoto, siku hiyo zinakwenda kufunguliwa. Usipange kukosa wewe mama, wewe dada, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Haleluya, shalom shalom. Jina langu naitwa Mchungaji Morand Boniface, nachunga kituo cha Efata Chukwani. Niko mbele yenu kuwaletea taarifa njema ya ibada ya Jumapili ambayo ni ibada ya kuvunja nira. Karibu sana. Nikisema nira, Namaanisha vifungo. Na kila kifungo kiko kwa mwanadamu kwa siri. Hakuna mwanadamu ambaye anajua nini kimemtokea, lakini ipo siri. Sasa Jumapili hii kila siri ambayo ipo kusababisha maisha yako yasiende inaenda kufunuliwa. Ipo nguvu ya Mungu kubwa ambayo itatokea kwenye ibada ya Jumapili Efatha Kianga Zanzibar, chini ya uongozi wa baba yetu Herry Nelson. Na kukaribisha sana. Kuna namba za simu zinapita hapo chini, naomba uchukue hizo namba, tupigie simu, toa taarifa. Kama uko Dar es Salaam, njoo asubuhi, jioni utarudi na majibu yako yakiwa sawa sawa. Kuna watu wana vifungo hawaolewi, kuna watu wana vifungo wanakufa kabla ya wakati. Ni siri, lakini Mungu aliyemweza amefunua siri kwa baba yetu, akaleta ibada ya kuvunja nira. Na kukaribisha sana. Kila nira ambayo imeshika maisha yako, kila kifungo kimeshika maisha yako kitaondoka. Wanadamu wengi hawajui nira zote ambazo zimefungamanishwa kwao zipo zimepitia kwa njia ya kitovu. Kitovu ndio kimesababisha maisha ya watu yarudi nyuma na hawaelewi. Lakini nakwambia kwamba Jumapili hii utapata kuelewa na utaelewa nini ambacho tunakiongea. Na kutangazia wewe ambao unanisikia, karibu sana. Jumapili ni siku yako ya kukutana na maisha yako. Karibu sana.
Shalom, shalom. Naitwa Pastor Michael Paulo, natokea katika kanisa la Efatha Zanzibar. Nipende kukukaribisha kwenye ibada yetu ya Jumapili ya ukombozi itakayofanyika kwenye kanisa letu la Efatha Zanzibar. Inapatikanika maeneo ya Mbawala. Nataka niongee na wewe ambaye sasa hivi unayenisikia. Inawezekana uko safarini ama uko nyumbani umeketi, popote pale ulipo, nataka tangazo hili likufikie. Lakini pia ningependa hata umjulishe na ndugu na jirani yako. Ibada ya Jumapili ni ibada ya ukombozi, tutashughulikia nira. Tunaposema nira, neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Isaya 10 mstari wa 27, ninanukuu. Anasema tena itakuwa katika siku hiyo. Ipi hiyo? Ni hiyo ya Jumapili. Hiyo siku ya Jumapili kuna nini nyumbani mwa Bwana? Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako. Wewe ambaye unayenisikia, mzigo wowote ambao ibilisi aliuweka kwenye maisha yako, iwe ni kwenye ndoa, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye biashara, kila mzigo, iwe kwenye afya, kila mzigo Jumapili hiyo lazima uondolewe. Lazima uondolewe. Na maandiko anasema, anaendelea, na nira yake shingoni mwako. Oh my God. Kila nira ambayo ibilisi alikufungamanisha nayo kupitia kuzaliwa kwako, inayokunyima kuingia kwenye ndoa, inayokunyima kuwa mtu mkuu, inayokunyima kuyafurahia maisha yako, hiyo nira lazima ikatwe. Hiyo nira lazima ikatwe mahali hapa. Mahali hapa tumemshuhudia Mungu akitenda matendo makuu, akimtumia mtumishi wake mchungaji kiongozi Pastor Herry Nelson. Kwa macho yangu nimeshuhudia wengi wakitolewa mautini. Kwa macho yangu nimeshuhudia wengi wakikutanishwa na maisha yake. Hata mimi ninayekutangazia, nami nimekuwa ni mmoja nikishuhudia kupitia kwa mkono wake. Kwa kweli nimeipata ndoa, namshukuru Mungu. Ile nira ambayo ilikuwa inanizuia nisiingie kwenye ndoa, nataka nikwambie sasa hizi nina mtoto mmoja. Mungu ni wa baraka sana. Nami napenda kukualika kwenye hii ibada, uje ukutane na ndoa yako. Njoo ukutane na maajabu ya Mungu kwa mafuta ambayo Mungu amempaka mtumishi wake. Ninaamini mpendwa, hautakuwa kama ulivyo. Maisha yako yatabadilika, magumu yataondolewa, machungu yatabaki historia kwenye maisha yako. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Amen.
Shalom, Alichunga eneo la Amani au tunaita Bububu. Nichukue nafasi hii kukaribisha wewe baba, wewe mama ambaye saa hii unanitazama na unanisikiliza. Nikukaribishe kwenye ibada ya uponyaji. Ni ibada ambayo nira ambazo zimekufunga, nira ambazo zimekufanya usisogee mahali fulani, zinaenda kuvunjwa. Kwa upande wa ndoa, yamkini upo kwenye ndoa lakini ndoa yako haiko vizuri, ni magomvi kila siku, hampatani. Hiyo ni nira imekufunga. Njoo Kianga siku ya Jumapili. Wewe upo muda mrefu sasa hujapata kuwa na mahusiano, unatafuta mchumba lakini bado imekuwa ni ngumu sana mpaka unakata tamaa. Hiyo ni nira imekufunga. Jumapili hii nichukue nafasi hii kukaribisha sana. Lakini pia najua unaniangalia mfanya biashara, nichukue nafasi hii pia kukaribisha. Unafanya biashara huoni faida, chuma ulete, unalia kwa habari chuma ulete, huoni faida, ni hasara tupu. Hizo ni nira zimekufunga. Na kukaribisha, yuko mpaka mafuta baba yetu Nabii Herry amepakwa mafuta kwa ajili ya kazi hiyo. Wako pia watumishi ambao anasaidia nao kazi, tuko tayari kukusaidia pia. Nikukaribishe sana. Namba zetu za chini za simu zapita hapo chini ya screen. Tupigie muda huu, mwambie na mwingine pia aje, tuko tayari kukusaidia na kuhudumia. Ni Jumapili hii, ni Kianga kwa Mbawala. Ibada zinaanza saa 3 kamili asubuhi. Njoo. Mungu akubariki sana.
Yesu astahili. Don't plan to miss on this Sunday.
Mpendwa, ni Jumapili hii, usiwaze kukosa.
Mpendwa, ni Jumapili hii, usipange kukosa.
Ni Jumapili hii, usipange kukosa.
You are all welcome.
Don't plan to miss this. It's a miraculous Sunday for you.
Ulipo, usipange kukosa. Ni Jumapili hii.
Jumapili hii ya tarehe 8 mwezi wa 8, usipange kukosa. Karibu sana.
Jumapili hii usipange kukosa. Karibu sana.
Anawapendwa, msifanye kukosa Jumapili. Ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe